Vuta ni kuvute usajili wa Ali Ramadhani Chobwedo. Unaambiwa kwamba vilabu vyote vitatu vikubwa hapa Tanzania vinamhitaji Chobwedo, ukianza na Simba Sports Club, Young Africans pamoja na Singida. Wote hawa wameonyesha nia ya kumtaka Ramadhan Al Abdara Chobwedo, mchezaji kutoka TRA United. Ebana, nini kitatokea hapa? Mchezaji mwenyewe amebaki njia panda, anashindwa kuelewa wapi aende ili kuongeza nguvu na karia ya soka lake. Ebana, baki nasi hapa mwanzo mwisho ili tuje tukuchambulie na tukuonyeshe kila kitu ambacho kime happen hapo Arusha juu ya mchezaji Ramadhani Chobwedo ambaye anatajwa kujiunga na klabu mojawapo kati ya hizi tatu ambaye atafikia makubaliano kwa ya moja kwa moja kati ya mchezaji na klabu. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi hapa, hapa ni HNT Media ambayo tunakuletea taarifa za kimichezo. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku kila wakati hapa katika channel yako pendwa ya HNT Media. Taarifa zetu utazitazama sehemu yoyote bila shida yoyote, wapo ndani ya mipaka ya Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Kila siku tunakuletea taarifa na tetesi za sajili, hakikisha kwamba unabaki nasi hapa bila shaka. E bana, katika siku za hivi karibuni kumetokea uvumi na mvutano wa hapa na pale juu ya usajili wa Ramadhan Ali Chobwedo ambaye anatajwa kujiunga na club mojawapo kati ya club tatu ambazo nimezitaja awali, Simba, Yanga pamoja na Singida Black Star. Kati ya hizo Singida Black Star ndo walikuwa wa kwanza kumcheki mchezaji huyu na kucollaborate naye ili kuona ni namna gani ataweza kujiunga na klabu hiyo ya Singida Black Star. Lakini baada ya hapo Young Africans kupitia rais wao Engineer Said aliweza kuongea na mchezaji moja kwa moja baada ya safari ambayo alifunga kwa ajili ya kwenda kuongea na uongozi wake, lakini pia na yeye mwenyewe mchezaji huko Arusha na kufikia makubaliano. Lakini siku za hivi karibuni Simba Sports Club nao wameonyesha nia ya kumchukua mchezaji Ramadhan Abdalla Ali Chobwedo ambaye mchezaji huyo pia ametoka kuongea na vilabu hivyo. Kwa hiyo vita ya usajili wa Chobwedo naweza nikasema inazidi kupanda na kuwa ya moto zaidi. Mpaka sasa Simba Sports Club wapo Arusha, na kwa taarifa nilizonazo za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba Sports Club wanaongea na mchezaji huyo takriban kila siku ili aweze kukubali kusaini mkataba wa awali ili msimu utakapotamatika aweze kujiunga na machampions hao Simba Sports Club ambao mpaka sasa bado wapo hapo hapo Arusha kwa ajili ya mchezo wa CRDB Bank Federation, lakini pia mchezo wa NBC Premier League. Simba Sports Club naweza nikasema ndo wenye namba kubwa ama wenye grafiki yao imepanda zaidi kwa mchezaji huyu kutokana na kwamba wao wapo hapo na wanaongea naye kila siku, lakini pia wamemwahidi vitu vingi kama atajiunga na klabu ya Simba Sports Club katika msimu wa dirisha kubwa la usajili, lakini shida inakuwa juu ya nafasi ya uchezaji, kwa nafasi ambayo anacheza yeye, kama tunavyojua anacheza Gueye. Kwa hiyo kitu ambacho mwenyewe ana hofu ni kwamba ataweza kupata namba, ataweza kumweka benchi Gueye ambaye anaitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi na ameonekana kuwa na kiwango bora katika mechi za hivi karibuni, na toka amejiunga na klabu hiyo ya Simba Sports Club tumeona akianza katika first 11 ya Steve Barker katika mechi zote za Wekundu wa Msimbazi. Sasa swala la kujiuliza, Chobwedo ataweza kumweka bench Gueye ili aweze kuingia moja kwa moja katika namba, lakini pia kwa taarifa tulizonazo ni kwamba Gueye mwenyewe hana furaha katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kwamba anapumzishwa wakati ambapo yeye anaamini ana uwezo wa kuisaidia timu kupata matokeo ama kupata chochote kitu, lakini head coach Steve Barker anaamua kumfanyia substitution na kumtoa katika mchezo. Kitu hicho amekuwa hapendezwi nacho, na kama umefuatilia vizuri mechi mbili za mwisho, kwa maana ya mechi ya TRA United baada ya kutolewa, alionyeshwa kutofurahia kutolewa katika mechi hiyo kwa sababu aliamini Ana kitu ambacho anaweza akaipa klabu, anaweza akascore mabao kama jinsi ambavyo yeye pia anataka aingie kwenye vita ya ufungaji bora. Kwa hiyo hicho kitu, kwa taarifa nilizozipata, Gueye mwenyewe amekuwa hana furaha anavyokuwa akifanyiwa substitution, na hicho kitu kinawatokea wachezaji wengi, ambapo yeye anaamini kwamba ana kitu anaweza kuipa klabu, ana kitu anaweza kupata matokeo katika mechi fulani, lakini kocha anamtoa nje ya mchezo. Sasa hilo nalo linaweza ikawa ni sababu mojawapo ambayo Gueye anaweza asiwe na maisha marefu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ujio wa Ramadhan Chobwedo huenda ikawa ni mwarobaini wa tatizo hilo, lakini pia ama inaweza ikawa ni shida zaidi, kwa sababu Chobwedo anahitaji apate nafasi ya kucheza, lakini pia Gueye naye anahitaji apate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo inaweza ikawa ni tatizo kubwa zaidi, na ndo kitu ambacho anahofia Ramadhani Chobwedo. Yeye anahitaji apate timu ambayo akienda atapata namba moja kwa moja. Ndo kitu ambacho na wasiwasi ambao Ramadhani Chobwedo anaweza akawa nao, lakini katika klabu ya Singida Black Star anaweza akapata namba moja kwa moja kutokana na kwamba kwa kiwango chake na kariba yake kwa hapo klabu ya Singida Black Star anaweza akapata namba ya moja kwa moja. Hali kadhalika Young Africans napo anaweza akapata namba moja kwa moja, anaweza asicomplicate sana kupata namba tofauti na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ya mchezaji ambaye wanacheza naye nafasi moja ana kiwango kikubwa, na ninaweza nikasema anaweza akawa na kiwango kikubwa kumliko hata yeye. Kwa hiyo anaweza akasafa sana kuipata namba katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nini maoni yako juu ya taarifa hii? Ramadhani Chobwedo ni wapi adondoke?